Baba mami, mme wangu, mbona una stress nyingi?
Mimi nafsi iliyo hai ninaelea angani, nipo na tua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi nashindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Odi. Odi hapa. Odi.
Karibu. Karibu rafiki yangu.
Asante.
We Ari, unafuata nini hapa? Nakuuliza unafuata nini hapa?
Mama Ari, acha kusema hivyo. Mimi nilikuwa napita naenda huko kwa sita yangu. Yaani nikakuta mtoto kwa barabara iko nalia. Mimi mwenyewe nikasikia roho inauma, nikachukua mtoto. Kuanzia jana mtoto yuko kwangu. Ameshinda kwangu, akalala kwangu, nikasema leo acha saa hii nimpeleke nyumbani.
Rafiki yangu, gisi unavyomleta Ari sai na ndio tena utarudia naye kwako. Sitaki hata Ari nimuone hapa kwangu kwa sababu Ari ameshanishinda sana. Amenishinda na amenichosha. Sitaki hata nimuone Ari hapa kwangu.
Mama Ari, uko mzazi. Kumbuka machungu ya mtoto. Alafu usiku na chapachapa mtoto kama mwizi.
Hivi Ari ndo alinizaa, mimi ndo nilizaa Ari? Kwa sababu isikuwe kila mara jirani anakuja, mama Ari mtoto wako amefanza hivi. Mwingine anakuja, mama Ari mtoto wako. Ari amenichosha, mimi siwezi kaa na mtoto mwizi kama Ari. Ari amenichosha, na sitaki nimuone Ari hapa kwangu na Ari hapa ndani haingii.
Ujue kama ni mtoto wako. Aujui kesho yake, labda kesho yake atakusaidia. Uko mzazi.
Sawa rafiki yangu, mimi nakusikia. Na kama Ari anataingia humu ndani, anataingia kwa sababu yako. Basi angelikuwa mwingine singemkubalia Ari akuje hapa. Ila namsamee na nimekusikia kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Ari, na wewe usikuwa unamfanyizia makosa mama yako.
Yes. Sawa.
Kwanza huku unamsaidia kazi mama yako. Usikuwa unamsirikisha, si ndio?
Sawa.
Usiongeze kufanya makosa, si ndio?
Sawa.
Na ukiongeza kufanya makosa, na mimi nikisikia venye uko unafanya na mimi sindasikia vizuri, si ndio? Ingia ndani sasa. Nashukuru kwa kunisamehe.
Sawa. Ari, ingia ndani.
Sawa.
Usiongeze. Mama Ali, kingine nilikuwa nataka kukushauria. Uko mzazi kama mimi. Unajua watoto wa siku hizi, yani ni waguruguru. Yani mtoto ukimchapa kwa jo ile makosa yake, utamuua. Sasa kwa hiyo naweza nikakushauria, akifanya kosa mchape pole pole, alafu namuonesha venye alifanya, alafu namuacha. Sio kumchapa kama mwizi. Asante kwa kumsamehe.
Okay, sawa.
Hata na mimi naacha wageni nyumbani, acha niende kuangalia.
Sawa rafiki yangu. Haya, na.
Kimemkuta nini?
Rafiki yangu, dunia hii ina mambo mengi.
Afu mbona sioni anamkimbiza?
Kukimbizwa? Yule akimbizwi. Yule anakimbia mwenyewe. Yule kawa chizi, kawa kichaa.
Kichaa? Mbona sikuelewi? Na yule si kijana wake bibi mami yule?
Si kijana tu. Yule ndio baba mame mwenyewe.
Sasa kimemkuta nini?
Wewe huwezi kuelewa. Yule si mara yake ya kwanza kwa katika hali ile. Yule amelogwa.
We. Yaani wamemua mkewe na bado anamfuatilia na yeye pia.
Makanchi, usipostaajabu ya Musa utaiona Firauni. Ndo hayo sasa.
Ah, inahuzunisha sana. Shangae chawi wako naye, wanakula naye, wanacheka naye bila wewe kujua, maskini wa Mungu.
Na usishangae mchawi kawa mama yake.
Kiswe, koma wewe. Hebu chunga mdomo wako. Wewe unafikiri yule mama yake akikusikia utakuwaje? Habari yako kuisha ndugu yangu.
Basi rafiki yangu.
Jamani Sulemani, mbona haraka hivyo?
Mama mdogo, hivi niko naye kwenda kwa mama.
Hata kama ndo haraka sana, kuna tatizo?
Ndiyo. Tena kubwa sana.
Tatizo gani tena mwanangu?
Lakini mama, hivi inawezekanaje mtu aliyekufa anaonekana?
Ah, acha utani. Mtu aliyokufa tena aonekane.
Unajua mama mdogo, na kitu ambacho yani nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Yaani kitu ambacho kimenikuta huko hivi nashindwa, hivi sielewi ni mauzauza au ni kweli.
Unamaanisha nini sasa?
Mama, ninachokuambia sasa hivi kwa macho yangu haya nimemwona mke wangu amenitokea live, nimemwona mke wangu mimi.
Wewe.
Hakika hivi mama, nimemwona mke wangu, nimemwona kabisa, na tena ananiita mume wangu.
Hapana. Hiyo ni mauzauza tu. Mtu aliyekufa hawezi akaonekana tena, na ndio maana mwanangu tunakwambia oa. Ndio maana tunakwambia oa. Hiyo ni mauzauza, ndio maana mawazo haitaisha. Uko nafikiria mke wako sana, lakini ukioa hiyo mawazo itaisha.
Mama, hichi ninachokuambia ni kweli, sio mauzauza mama yangu, nimemwona mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemuona.
Sulemani, acha. Hauwezi kuona mtu mwenye aisha kufa. Hiyo ni mawazo mwanangu, hiyo ni mawazo.
Mama. Itakuwa ni mauzauza kweli kabisa mama yangu.
Kifupi, oa mwanamke. Ukioa mwanamke yoyote hiyo yote mawazo itaisha.
Okay, sawa. Nimesikia. Na acha kwanza nikatulie kidogo nyumbani kwa sababu siko vizuri kabisa.
Sawa mwanangu, ukifanza hivyo hata mimi nitafurahi. Mimi natamani uoe. Jua sitaki gisi unahangaika hangaika mara habari mama naona mke wangu hivi na hivi. Oa mwanangu, nitafurahi sana.
Sawa.
Mume wangu, mume wangu jamani, amka. Nimeamka kitambo sana, imebaki wewe tu. Na leo umelala utafikiri umekesha baa.
Unajua show leo ilikuwa ni kali sana.
Haya bana, kajiandae basi, jiandae ukaoge. Nguo hizi hapa,
Sawa. Na shida. Haya.
jiandae wahi kazini, mimi naenda kupikia kwanza.
Mke wangu. Basi kwanza kidogo.
Unajifanya wewe ni gaidi sana, unajifanya wewe ni mgumu sana. Safari ya kwanza nilikuja ili uingie kwenye mwili wangu, nafsi yako nitumikishe, ulikataa. Leo ni safari ya ngapi? Ya pili. Bado unaendelea kukataa, unajiweka ugumu. Nilikuua sababu nitumikishe nyota yako, lakini mpaka leo unaendelea kukataa kuingia kwenye mwili wangu. Sasa kuna mawili, niteketeze nafsi yako au niue mtoto wako.
Mambo vipi dada?
Poa kaka, naona umerudi mwenzangu.
Nimerudi ila nimechoka sana dada.
Lazima uchoke. Unadhani kusukuma wheelbarrow ni kazi rahisi? Ila pole.
Vipi msosi bado?
Bado kaka, na hivi ndo nilikuwa natafuta kuni kwa ajili ya kuandaa msosi.
Harakisha basi dada, maana njaa inaniuma sana.
Sijali kaka, sasa hivi tu itakuwa tayari.
Pia usichelewe maana minyoo ishaanza kuuma utumbo.
Kaka nawe. Haya bwana, usijali, sasa hivi kitaiva.
Ha dada, mimi niko ndani.
Sawa.
Haya.
Na mwanae.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante, mimi nishakaribia kitambo tu.
Haki ya Mungu. Nimefurahi sana kuwaona mkikaa hivyo na mama. Nimefurahi sana.
Sasa hivyo mimi nilikuwa toka zangu soko ndo nikaona nipitie hapa kuwasalimia maana nimemisi mami. Hey.
Na mimi vile vile naenda napendaga watu wakuja kumuona mara kwa mara, lakini bahati mbaya umemkuta anacheza peke yake au alikuwa umemkuta amelala?
Nimemkuta peke yake hapa. Ah, hata nikashangaa bibi yake ameenda wapi, mbona amemwacha mwenyewe?
Maskini ya Mungu. Hakuna shida. Nimefurahi sana.
Ndio. Na vipi babake na anaendeleaje?
Babake yuko sawa, lakini shida ni moja tu. Ongee nisiongee?
Ah, ongea mama, mbona kama unaanza kunipana ni nani hivi? Shida gani?
Ngoja nikae alafu nikwambie kitu. Nilifikiria ndo umekuja. Kumbe bado. Namaanisha kama napenda uolewe na mtoto wangu. Mama.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini ningeomba unipe muda kidogo ili nijifikirie.
Sawa, haina shida, lakini kumbuka muda usichelewe. Unafikiria mimi kipindi nimefika hapa na kukuta uko na mami kwa mkono, unafikiri nimefurahia aje? Nimependezwa aje? Yaani nimefurahia moja moja ya hatari. Sasa je, kama ungekuwa na mwanangu?
Mama nawe.
Yaani hata malaika kutoka mbinguni wangeshuka hapa kuja kushangilia.
Usijali mama.
Haya.
Mama, acha mimi niwahi nyumbani ili nimwandalie kaka msosi.
Kwani kuna zawadi gani hapo?
Hamna, nilikuwa tokea sokoni.
Sawa mama, na mimi nimeshukuru pia.
Haya, mbaki salama.
Haya. Siku nyingine ukija kunitembelea.
Usijali mama. Haya, kwaheri.
Okay.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Start. Tunashukuru Mungu.
Karibu.
Mama.
Be.
Mimi sikuja kukaa, kuja kumchukua mami niende kidogo nyumbani nikatulie maana nasikia nimechoka sana.
Ah, mbona haraka haraka hivyo?
Sitafanyaje?
Sawa, na mimi nilikuwa nafikiria muda nitakuja kumchukua mami. Kuna maongezi ambayo nilikuwa nataka kuongea na wewe, lakini nashangaa unasema kwa haraka haraka. Lakini tu nakuomba dakika mbili tu tatu tuongee. Chukua kiti ndani. Na
Kwa jambo la muhimu hilo.
mwanangu tena nzuri, utalifurahia.
Ni mami huyo. Sawa sawa.
Ndio mwenyewe. Haki ya Mungu. Ah. Haki ya Mungu. Nimefurahi sana wewe kufika. Unajua roho ilikuwa ishakuwa hivi. Mbona baba mami amechelewa sana kufika? Haya maneno nisiyasahau.
Kweli. Haya. Nakusikiliza mama.
Sawa, mwanangu.
Ndio.
Acha nikuulize kitu. Alafu ndo niendelee na story.
Haina shida, nakusikiliza.
Sawa baba. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Ndio.
Sasa nataka nikuulize, utaoa lini?
Mimi sasa hivi mpango wa kuoa sijakuwa nao.
Sio mpango, nakuuliza utaoa lini?
Sijakuwa na mpango wa kuoa.
Sawa. Haujakuwa na mambo ya kuoa. Yaani umeamua kukaa hivyo. Kuna msichana ambaye nimemuoa, nimempenda na nakupendeza, akuwe mke wako.
Sasa mama, wewe unasema nioe. Sasa sijakataa, lakini mke wangu mpaka sasa hivi hajafuata miezi 6 tangu amefia. Sasa nitaanza kuoa tu haraka haraka hivi aje lakini mama.
Sasa huyo ndo atakuja kukutoa mawazo mwanangu. Hauwezi kuendelea kukaa hivyo. Sababu mawazo hayawezi kutoka hata siku moja. Lakini ukichukua mwanamke mwingine leo, huyo ndo atasababisha hata mawazo yako ya kumfikiria yule mwenyewe aliyeenda yatakuonyesha, lakini hivyo hayawezi kuisha. Na ndo maana mimi nimeona bora uwe na mwanamke.
Okay. Sawa mama. Sasa huyo mwanamke ambaye unasema ni nani?
Ofela.
Mama. Ofela si rafiki yake na ya mke wangu, nitawezaje tena kumuoa?
Hapo sasa unaenda kuharibu maneno.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila ungenipea kwanza kidogo. Mami kwanza niendelee kidogo nyumbani katulie. Maana sijakaa sasa nitakujibu.
Sawa mama, utaenda naye, lakini umenisikia vizuri? Lakini amelala.
Amelala? Nipe na hivyo hivyo. Si unajua usijioni imefika na mimi kula bila mami sisikii sawa kabisa. Si unajua tena.
Unajua hata mimi nampenda mami sana, tunashinda hapa tunaongea, tunacheza, tunacheza kama vile wakubwa wawili.
Kweli.
Haki ya Mungu, mtoto wako akikuwa mkubwa, atakuwa kama mimi bibi yake.
Sawa sawa basi nipe naye basi mimi niende naye kwanza kidogo.
Nitafurahi kama utakuwa umenielewa. Sawa.
Ndio kabisa mama.
Haina shida. Acha nikuletee.
Mama? Mama.
Bebe.
Sasa mimi naenda kwanza kidogo, tutakutana hata kesho asubuhi.
Sawa. Nashukuru. Mwende vizuri.
Sawa sawa.
Haki ya Mungu nibaki na upweke.
Pole.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Poa mama, karibu.
Asante sana.
Nzuri.
Najua ujio wangu unaufahamu vizuri sana.
Ndiyo mama. Lakini kwa nini usinipe muda kidogo ili nijifikirie?
Muda wa nini tena na wakati kila kitu kiko tayari?
Unamaanisha nini mama? Mbona sikuelewi?
Ni kipi usichokifahamu Fela? Hivi ina maana kijana wangu anavyoteseka Fela, wewe unaona raha sana kweli?
Hapana mama. Lakini tungemshirikisha Sulaimani pia kwa hili kabla tujachukua maamuzi.
Ofela, yule ni mwanangu mimi. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Basi sawa. Lakini inabidi nimshirikishe kaka yangu pia.
Sawa, kwa hiyo usichukue muda. Acha nikuache na kazi yako.
Sawa mama. Karibu tena.
We mama usiyekuwa na haya,
Sharon, umefuata nini hapa?
niko hapa kwa ajili yako
Oh. Kwa hiyo umeanza kuzurula ovyo, si ndio?
na huna la kunifanya, nitatamba ninavyotaka.
Hizo ndo pombo unaanza kunijibu. Hivi unajua unaongea na nani?
Ungejua kama sikuogopi, usingeniuliza ujinga. Hivi unafikiri nitafurahia jinsi mume wangu anavyokaa na mwanamke mwingine? Hapana, hilo haiwezekani.
Utanifanya nini? Wewe ni nafsi tu ambaye naelea na kushuka. Hauna lolote la kunifanya.
Sawa, ila tutaona, maana mchezo ndo umeanza.
Sharon, kama niliweza kukuua kwa mikono yangu mwenyewe, hiyo nafsi yako kuidhibiti ni jambo ndogo sana.
We jipe moyo tu, ila mimi ndo Sharon na plani A ndo imeanza.
Na mimi sintakuogopa. Lazima nitafatana na wewe.
Baki salama.
Hivi Mama Suleiman alikuwa anamaanisha nini kusema kijana wake anioe mimi? Alafu kitu kingine, mtaa wote wanajua kuwa Suleiman kwa sasa akili yake imechizika. Sasa huyu mama atakuwa na mpango gani na mimi? Hapana, inabidi nifuatilie hili jambo kwa umakini sana. Alafu mama mbona hana huruma na kijana wake? Yaani mkwewe ndo kwanza amefariki, hajafanya hata miezi 6.
Hebu niambie kinachokusumbua.
Kaka, mi sijui kama Mama Suleimani anataka nini kutoka kwangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Eti anataka mimi niolewe na Suleimani.
Unasemaje?
Na mimi siwezi kaka, kwa sababu Suleimani alikuwa ni mume wa rafiki yangu Sharon.
Kwanza tuachane kuwa mume wa Sharon. Unajua yule mwanae sasa hivi kawa chizi.
Kaka.
Kaka nini tena? Huo ndio ukweli. Sasa kwa taarifa yake, hapa haolewi mtu. Kwanza nilete maji ya kunywa ndani.
Sawa kaka.
Mbona uko hivyo?
Niko sawa mama.
Hauwezi kuniambia uko sawa. Halafu ukiwa na hali kama hiyo. Niambie mwanangu, mbona ukuagi hivi? Kuna kitu unanificha.
Mama. Nateseka mwanao mama mimi.
Unateseka? Mungu wangu.
Hivi hivi kila mtu kijijini nakuwa kituko kila
Kituko cha nini tena Sulemani?
mama. Yaani sasa hivi kijijini kila mtu akiniona ananikimbia. Kila mtu akiniona ananikimbia. Mpaka na mwanamke mmoja ananiambia mimi nitaoa. Ananikimbia.
Na Ofela amekukimbia? Ofela na yeye amekukimbia Ofela?
Mama. Nakuwa kituko mjini. Nakuwa kituko.
Wanakukimbia kwa sababu gani? Niambie baba, mbona hutaki kusema? Eh? Wanakukimbia kwa sababu gani?
Mama. Yaani kila mtu anakuwa anaita mimi niko chizi. Eh? Kila mtu anaita mimi niko chizi kweli. Mimi niko mzima kabisa, niko sawa mama. Niko sawa. Ofela nao ananikimbia kweli. Mimi nilikuwa namuita Ofela anikimbia kweli.
Sikia nikwambie mtoto wangu. Baba mama. Baba mama. Acha kwanza kulia.
Sili.
Tulia kwanza. Umekaa vizuri? Tulia baba, nisikilize mimi. Kama mimi mama yako bado nikingaliki naishi, hakuna kitu ambacho kitakusumbua katika maisha yako. Naona unaifuata vizuri. Cha pili, unapokaa bila mwanamke, wanakuona unapita, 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 na ndio maana wanakuona wewe umekuwa binadamu ambao huna mwelekeo wote. Ndio maana wanakuita chizi. Na nikasema mwanangu, oa, uko na mwanamke. Jua kisha kuwa na mwanamke, utakuwa na heshima kwa kila mtu kwenye kijiji chetu hichi. Kwanza tayari walikujua muda mrefu ni baba mama. Na hata kama Mungu ndo aliyataka sawa, wanakosa kuelewa kama ni kitu gani ambacho kimekuweka hivyo.
Oh, mie.
Karibu.
Habari yako?
Mbaya.
Unamaanisha hivyo ukiongea kama ni mbaya?
Hivi mama, naona kuchezea familia za wengine ni sawa kabisa. Unachukulia kitu poa tu.
Sikia nikwambie kijana, mimi nimefuata tu jibu langu, sina maneno mengi hapa.
Jibu lake. Jibu gani? Mimi nimeshazijua mbinu zako zote. Ufupi nimeshaongea na dada yangu, ameniambia kila kitu kukuhusu wewe. Sasa hapa hakuna cha jibu na dada yangu haolewi.
Hakuna cha salamu, hakuna cha kiti, hakuna cha nini. Yaani ni kuanza tu maneno machafu tu.
Dada yangu mimi haolewi na mtoto na mwanao yule chizi. Eh?
Chizi? Mwanangu chizi mimi?
Nimesema mwanao chizi hawezi akamuoa dada yangu mimi. Au sikii vizuri?
Mimi nasema hivi, nafuata tu jibu langu.
Yule mwanao baba mami hawezi kumuoa dada yangu hata mvua inyeshe.
Sawa. Hata unaonekana muonekano vizuri sana. Haustahili hata kuwa mtu wa familia. Sababu ungekuwa ni mtu wa familia, ungenikaribisha baadaye ukaniambia mama, kaa chini nikusikilize.
Aya, kaa chini.
Unaongea ni kitu gani? Lakini unaniangalia tu juu juu.
Unaweza kaa. Hey mama. Karibu.
Sasa baba, acha nikwambie kitu. Mimi nimekuja hapa sija kukaa wala kuponda muda. Unanifuata vizuri?
Ndio nakufuata.
Dada hako akifika, cha muhimu ambacho utakachokifanya ni kumpeleka wapi?
Mama, haina shida mama. Yaani leo leo hivi ni lazima kabisa nimlete kwako. Mimi mwenyewe namleta.
Na ni vizuri umfikishe.
Haina shida mama.
Si unanijua mimi ndo bibi mama.
Yaani
Yaani usipomfikisha leo, kitakachokupata hakuna lawama.
neno yako nimeipata, dada ameniambia kila kitu. Mimi kama kaka mimi wala sikuwa na pingamizi da. Yaani sikuwa na pingamizi hata moja. Nimekubali tu.
Sawa kijana, tumeshapatana.
Ndio.
Kama baadaye akifika dada yako utamleta nyumbani.
Nitamleta mwenyewe mama, usio na hofu.
Sifa zangu hapa kijijini mnazijua, mimi ndo bibi mama. Unapokuwa ukinikosea na hongeaga kitu kama kawaida, sawa? Na mimi sitaki ukorofi na mtu. Mimi naondoka naenda kumngojea jioni umlete.
Binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Oh mie. Mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Kuna nini kaka? Mbona unanitazama afu huongei chochote?
Natazama jinsi unavyokopesha bahati yako bure tu.
Bahati yangu? Unamaanisha nini?
Hivi dada, unafikiri kupata mume wa kukuoa hapa kwenye kijiji ni jambo rahisi sana? Au unachukulia tu poa mwenzangu?
Mbona unazidi kunizungusha tu kaka? Hivi unaongea kuhusu nini? Mbona mimi sikuelewi?
Naongea kuhusu Suleiman.
Suleiman amefanya nini tena?
Ana nini cha kufanya zaidi ya kukuoa wewe tu?
Eh?
Sasa dada, hivi unaona raha tu jinsi tunavyobanana hapa tu kama inzi kwenye samaki mbichi, si ndio?
Yaani mimi niuliwe na Suleiman. Lakini kaka wewe ndio unaniambia kuwa yule sasa hivi kawa chizi. Sasa inakuwaje tena niolewe naye?
Ofela, tunaweza kubishana?
Hapana kaka.
Kwanza simama, enda kamwangalie mmeo.
Niende wapi? Mimi siendi huko.
Utaenda.
Kaka nimesema siendi huko.
Sana sema hivi, mimi naingia ndani. Nikitoka nisukute hapa. Yaani bado wewe usirudi hapa kabla hujafika kwa mume wako. Mjinga wewe.
Vipi Ofela? Kuna tatizo? Au ndo bado unaniogopa?
Hapana.
Basi niambie, shida ni nini?
Naomba unisamehe.
Nikusamee? Kwani umenikosea nini Ofela?
Sikuwa na nia mbaya kukimbia pale barabarani. Sema ni vile watu wanakuchukulia we kama chizi tu, ndo na mimi nikawa naogopa.
Ofela. Hilo jambo la kawaida sana. Hata hivyo nimeshazoea. Kwa hiyo jisikie huru tu.
Kwa hiyo umenisamehe.
Ndio.
Nashukuru sana. Alafu kuna kitu nataka nikwambie, ila naona aibu kuongea.
Ajisikie huru Ofela, niambie tu.
Nadhani alichokiongea mama yako wewe pia unakijua.
Ni kweli?
Kifupi mimi niko tayari kuwa na wewe.
Unasema?
Ndiyo Suleiman.
Ofela, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana mama. Oh, umekuja hivi ama bado? Okay, sawa. Sijali. Kwa hiyo kwanza nishukuru. Niseme tu ya kwamba box kwanza kidogo.
Sasa Captain Wanda. Iko hivi. Kwa sababu nilikuwa na mpango kwenda kwa mama. Nilikuwa namchukua mami sasa hivi. Vipi, unaweza ukanielekeza tukaenda pamoja hivyo?
Hamna shida.
Sharon, ni wewe?
Ndiyo Makanchi, ni mimi, naomba usiniogope.
Inawezekanaje? Mbona kama sielewi?
Makanchi, mi bado sijafa, ni mambo tu ya wanadamu.
Mungu wangu, mbona kama siamini macho yangu?
Makanchi, naomba nisaidie na kitu. Nenda kamwambie mume wangu aje anisaidie. Huku niliko nateseka sana.
Wakuu, nimerudi tena kwenu mwenenu. Naomba mnisaidie niweze kudhibiti ile nafsi ya yule binti. Mbona kimya viongozi wangu? Tatizo ni nini? Naomba msaada wenu tafadhali.
Mbona unanishangaa?
Sharon,
Ndo jina langu, hujakosea kulisema.
umefuata nini hapa?
Nimekujia wewe. Unajua nilikwambia nini? Na ni mwanzo tu. Na huu ndo mwanzo tu. Kula chuma hicho.
Nadhani tumeshafika kati hapa. Kwa hiyo wewe nenda ukamchukue mtoto, acha mimi niwahi nyumbani nikamtazame kaka.
Sawa? Ila kesho usichelewe kufika. Sawa?
Usijali, nitawahi mapema kwa ajili ya kuja kupikia chai.
Sasa utamsalimia shemeji hapo.
Aya, sawa.
Huyu naye vipi huyu?
Hata mimi nashangaa. Afu hakuna kinachoniuma kama yule mtoto wake. Yaani kila nikimtazama tu nahisi machozi yananitoka.
Hasa mume wake anatia huruma, yaani ukimwona ana huruma sana.
Makubwa kweli da. Yaani.
Hawa binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa Mbele za Mola mtajutia. Oh mie,